Vijana gongeni msosi.
Tunasema tujamaliza kula.
Mm.
Si jamani.
Ukisikia msosi msosi ndo huu sasa. Huu mchele baba, ukisikia cha mtume ndo hiki. Mm.
Oa mjomba, ndio shemeji anajua kupika, sio kama hivi.
Lakini hapana, sije kuona kitu kama hiki.
Bwana chuma hata hapa hakipiti. Kaka, tunashukuru sana kaka.
Ndugu yangu, nashukuru chakula chako nimetokea kukipenda sana.
Shemeji anajua.
Anajua sana. Tuondoke bwana Devi. Rudi.
Bwana ndugu yangu sasa tukutana basi.
Sasa unasikia? Oa washikaji.
Bwana. Kweli.
Ah. Sasa ndo mmeamua kuondoka uongo? Eh? Oa washikaji. Sama. Sama. Hebu njoo bwana.
Wameenda?
Hebu kaa hapo.
Mbona mnamwaga mwaga chakula?
Kaa bwana. Ah.
Kuna nini? Mbona unanifokea?
Hivyo mwanamke una akili vizuri.
Imekuwa haya.
Hiki chakula umempikia nani?
Mungu, sema kupikia, umenipigia simu kwamba unarudi mchana na marafiki zako nikupikie wali.
Sasa chakula umepika hivi kweli? Sema chakula kina chumvi kama hivi?
Kina chumvi?
Kwa hiyo ninachongea unielewi hapo?
Punguza masiara muda mwingine ujue. Mume wangu mimi nikajua labda ushaachaga majungu yako. Si chakula kina chumvi gani? Yaani mimi ndo mpishi, nimepika, najua kabisa mboga nimeweka chumvi kwa kipimo sahihi. Alafu sasa hivi uniambie chakula kina chumvi kweli?
Sasa wageni wako wapi? Wageni wako wapi? Katika siku ambazo umenizalilisha leo. Chakula unapika kweli hivi? Wewe, kula iko chakula.
Sipendagi majungu wengine.
Wewe taratibu, usinitetee mimi hasira wewe. Kula iko chakula na umalize. Nini? Nini? Unalia nini? Wewe, kula hiki chakula umalize. Safari ya kwenu inakuhusu.
Mume wangu sikia. Mimi ndo mpishi wa hiki chakula. Najua nilichokipika. Mimi kitu nilichokipika hapa nimepika mboga kabisa, nimeweka chumvi sahihi. Yaani mimi sijatia michumvi hivi.
Kwa chumvi kaeka nani kwenye chakula?
Mungu mimi mwenyewe hapo sijui tu.
Chumvi kaeka nani kwenye chakula? Ngali mimi na wewe ndani tunaishi wawili tu. Labda tungesema labda tuna mtoto sawa. Ila hatuna mtoto, hatuna mfanyakazi, hatuna mtu yoyote. Baina yangu mimi na wewe tu. Kapika nani? Si umepika wewe chakula?
Mimi chakula nimekipika kizuri na chumvi ilikuwa saizi. Sawa. Mimi mwenyewe sijui nini kimetokea. Umeona? Huku tunaishi Uswahilini, kila mtu na macho yake, kila mtu na roho yake. Mimi nimepika chakula kizuri kabisa kabisa.
Hebu wewe.
No.
Yaani mimi nakuachia pesa upike chakula kizuri, afu isitoshe nimekuachia hela nyama unaweka dagaa. Hivi una akili kweli wewe mwanamke? Kazi yani kujichubua, kuweka vinyole nywele vyako hivyo bichi ambavyo havina hata maana. Wewe, safari ya kwenu inakuhusu. Safari ya kwenu inakuhusu. Mimi sipendi kulealea ujinga. Mimi nahangaika, napiga zege, napiga tofali, wewe unafanya upumbavu. Wewe ndio nilivyokuoa hivi nilivyokutoa kwenu.
Sasa ukinigombeza kwamba ndio chakula kitabadilika.
Na usipoangalia kuna mwanamke mwenzio ataingia ndani.
Eti mwanamke mwenzangu ataingia ndani. Baba, hapa ndo utaona ubao bwela. Yaani hebu rudia kauli.
Nisikilize. Nisikilize tena uweke akilini. Suni hivi karibuni kuna chuma kitaingia. Kama utaendelea hivi wewe Mwanamke mwenzio ataingia nakwambia.
Chakula chenyewe nimekosea leo tu, ndo maneno yote hayo.
Sasa tutaona kati ya mimi na wewe nani mwanaume.
Eti nitaleta mwanamke wewe.
Pumbavu.
Wangang'ata kuja. Mlete uone kama sijamvunja miguu hapa. Kwamba ukifoka hii chakula ndo kitabadilika kitakuwa kina chumvi. Mwanamke anakuja. Mlete na msubiri.
Unaongea nini?
Ah, Mungu mimi hii chakula ni
Unaongea nini?
hamna.
Nisikie tena unaongea. Pumbavu wewe. Mimi naongea na wewe unaongea. Wewe kama nani? Wewe tunasaidiana kodi hapa. Unapika upumbavu.
Wanangu, wanaume nimekuja hapa au vipi?
Yo. Eh.
Nilipokuja hapa umeona maneno ya juzi ya wanangu yameniingia sana moyoni. Unajua kwa sababu gani ndugu zangu? Mimi ngopo zangu skani au vipi? Skani kucheza cheza kamari, mara wazee hao wakaja. Walipokuja wenzangu wakaacha wakaanza kukimbizwa mimi mwanangu. Ndio nikaja hapa naambia ndugu zangu, mimi nataka niache kupiga panga, kuvunja majumba, kwa jeuri watu, tunajua mimi nataka mnitafuteni kazi ndugu zangu. Mimi sitaki kupiga panga tena.
Unajua nini Abdul? Wamechukua maamuzi yao safi sana mdogo wangu, kwa sababu nimeona vijana wengi sana wakipotea kwa sababu ya usela, alafu usela wenyewe hauna maana yoyote yani. Unajua wanaacha wazazi wao majonzi kibao kisa usela. Umeelewa vizuri mdogo wangu, au unasemaje hapo?
Sema nini ujue mwanangu? Issue sio kwa cha usela. Afu nimesikia unaongelea swala la kazi. Wewe kazi unaweza babu?
Mimi mwanangu, niwe
Subiri kwanza, sio mimi mwanangu, wewe muonekano wako nani anaweza kukupa kazi mzee? Eh?
sikiza nikwambie kitu kimoja au vipi?
Wewe utaenda utaumiza ofisi za watu huko.
Sikiza nikwambie kitu kimoja ndugu yangu au vipi? Mimi
Alafu umeacha usela baada ya kuona unataka kufa, si ndio hivyo? Basi ukimbiza.
nisikize basi ndugu zangu. Ndio maana nikamwambia tangu juzi ya maneno ameniingia. Mimi iwe kazi ya kuokota makopo, ya kuokota machuma, ya kuokota maroba, ya kuokota magodoro mwanangu. Mimi nataka ni staff kabisa kupiga.
Wewe utafanya wewe.
Mimi nitafanya kwa sababu gani ninavyokuambia hivyo ndugu zangu?
Kuna msela anaokota makopo hapa mtaani.
Mimi sitaki kupiga panga mwanangu. Mwenyewe mnajua tabia zangu. Tena kimfano hapa kapita sungusungu. Atakayechukuliwa nani hapa? Bali achana na mambo hayo, hapo tutaongea. Kwa hiyo tunafanyaje ndugu zangu?
Tupe mchongo blaza, sio tuelewe.
Kama nilivyokuelezeni hapo ndugu zangu, mimi kuna issue karibuni hapa itakuja. Na hiyo issue mimi ndo nitakuwa wakala wenu. Au sio bwana? Mimi naingia machimbo nachukua mali na
Ndio.
Shem, samahani. Vipi?
Fresh vipi?
Safi. Naona umetoka kuoga.
Nimetoka kuoga.
Poa. Samahani, nilikuwa naomba tuongee kidogo.
Tuongee. Tuongee nini mimi na wewe?
Sasa mbona kunipandisha kibesi? Kwani una magomvi?
Ndo nakusikiliza sasa, tuongee nini mimi na wewe?
Una kifua lakini?
Kifua nacho.
Sio kifua hicho, kifua hicho unajua unacho. Una kaba.
Kaba lipo, kaba lipo, ongea.
Unaweza kuweka. Okay. Kama kaba unalo baba, shida hakuna. Labda nikuulize swali. Hivi unajua mke wako yuko wapi sasa hivi?
Mke wangu mimi kaenda kusuka.
Kaenda kusuka. Samahani lakini sio kama nakucheka shemeji.
Wewe ongea unachotaka kuongea. Umenisimamisha mimi, nilikuwa naingia ndani kuongea, ongei unajichekesha.
Mbona kama magomvi sasa?
Zungumza sasa.
Sasa kama unavyopandisha kibesi ndio unaweza kaongea.
Ah, nakusikiliza. Haya, nakusikiliza shemeji, niambie.
Sasa mbona una haraka kagala mwendo kasi?
Haya, ongea.
Aya, ngoja na mimi nipeleke mambo haraka kama unavyotaka.
Ongea.
Unajua kama mke wako ana mwanaume mwingine nje?
Nyumba za kupanga hizi. Nyumba za kupanga shida. Hivi si wabongo tukoje wabongo? Mbona hatupendi kubadilika? Yaani umekosa kazi, sasa hivi umeanza kuchukua taarifa ndogo ndogo, unaanza kupiga kazi ya umbea, sio?
Nisikilize. Nilikuwa nimekuambia kwa ajili ya kukuokoa tu. Kumbuka huko nje kuna magonjwa baba. Kesho na kesho kutwa umeugua. Nani atakaye kusaidia hapa?
Haya, wewe na mke wangu kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Na wewe kama nani ambaye unajua taarifa za mke wangu mimi?
Yaani wewe unaniuliza mimi nimemfahamu vipi mambo ya mke wako? Umesahau kama mke wako mimi ni rafiki yangu. Sasa sikia nikwambie baba, mambo yote ya mke wako yako hapa. Tuna hata hayo niliyokupa ni machache tu kwa ufupi. Kila kitu nina.
Sasa hapo hapo ina maana nyinyi wote lengo lenu moja, wote nyinyi mnafanya kitu kimoja wa malaya, si ndio?
Baba tafadhali. Nihusike mimi kama nani? Nihusikaje? Kwa hiyo nyendo za mke wako na mimi kwa tu tuna nyendo moja.
Wewe nisikilize, nisikilize.
Sasa
Mimi mke wangu hujui nilimpata wapi? Kama nilimuokota, kama nilienda kumtoa kwao, wewe haikuhusu. Mapenzi yangu mimi na mke wangu, wewe kaa nayo mbali. Tunaelewana? Kama una njaa sema, nikupakulie chakula ule. Lakini masuala ya mke wangu kuzungumza mambo yangu mimi na mke wangu sitaki. Sisi wapangaji mama. Tunaelewana?
sawa, lakini usinipandishe kibesi hivyo.
Lazima nikupandishie kwa sababu ni mbea mbea. Haikuhusu.
Sawa inihusu, lakini nilikuwa nakwambia kwa sababu ukiona mtu anakwambia
Kwenda. Kwenda mwana kwenda na dela lako hilo, una lolote mweusi ngwi. Kazi tu kukaa kufuatilia maisha ya watu. Wewe na namwambia mwenye nyumba kufukuza.
ila nilikwambia tu kwa sababu nakupenda.
Kwenda bwana wewe.
Ndio nishakufikishia hivyo.
Inakuhusu nini? Nenda kwenye chumba chako huko.
Siendi.
Umeme wenye shida kulipa.
Ndio nataka unanilipia wewe.
Msumbufu kila kitu. Kukaa tu Muone macho ka vidonda. Toka huko.
Nakupenda hivyo hivyo.
Unampenda nani?
Asante sasa hivi. Samahani dadangu. Nilikuwa naulizia kwa mjumbe ni wapi?
Okay. Kwa mjumbe.
Ndio.
Umeona njia?
Hii hapa. Ndio.
Unapita nyumba hii inayofuata. Ya tatu ni nyumba ya mjumbe.
Nyumba ya tatu. Sawa, asante.
Na okay.
Ila samahani. Samahani. Kikweli mimi shida yangu sio kwenda kwa mjumbe. Nilikuwa na shida na wewe. Nilikuwa nakuona sana ukipita mtaani huko. Na nikasema nitatafuta unapoishi na nipajue. Na ndio maana nimefika hapa. Samahani kama utojali. Sijui unaweza ukanipa namba yako ya simu?
Sijui unatoka wapi. Sijui wewe nani. Namba yangu ya simu. Kivipi?
Mimi najua una maswali mengi ambayo unaweza ukajiuliza, lakini kikweli mimi ni mtu mzuri. Natokea mtaa pili tu hapo. Kwa hiyo kama utojali namba yako.
Usinipigie simu zaidi ya saa 12.
Sawa, ni save nani?
Jackie.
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 Sawa. Namba yangu mwisho 04 hapo utaiona. Sawa, asante.
Okay.
Shem, vipi mbona mwenyewe? Unaumwa? Nini shida?
Shida ipo shemeji. Unajua kuna kipindi cha nyuma kuna maneno uliniambiaga. Siku moja nikakaa nikafikiria nikiwa mimi mwenyewe. Nikasema shemeji kuna kitu kweli kaongea. Yaani leo ndo napata jibu kweli shemeji, siku ile kuna kitu ulizungumza. Unajua mke wangu toka ameondoka asubuhi mpaka sasa hivi hajarudi.
Lakini kwenda ameenda kwenye biashara.
Biashara gani? Wakati mtu kaniaga anaenda kupaka kucha sijui nini.
Unajua nini Shem? Muda mwingine inabidi ukae uongee naye, lakini sio ukae hivyo una mawazo. Yaani kama vile unaumwa, sio vizuri.
Nyie wanawake hampendeki bwana. Yaani kuna muda mwingine hamjui kabisa ni wanaume zenu wanahitaji kitu gani.
Shem, usiseme hivyo bwana. Mungu apende hivyo ukawa unanuna upendezi. Unajua nikwambie kitu. Inabidi ukae ufikirie kwa makini zaidi. Lakini sio unakaa unanuna mara hivi mara vile, sio inakuwa mbaya.
Au vipi? Shemeji.
Niambie.
Shemeji, shemeji.
Sio shemeji. Jirani.
Jirani.
Alafu hivi pele mke wako aga vioni? Kimeiva hicho.
Na hiki iko
Muone kule. Subiri, subiri nikupangue kipele.
Iko. Taratibu. Utaniua mtoto.
Ndio ufumbe mpaka macho.
Wewe Salum wewe.